Nani? Na Yesu. Sio jambo la kawaida. Maanake kuna siri imejificha hapa. Amen. Amen. Haya, tuanze kipengele chetu cha kwanza. Roho Mtakatifu ni nani sasa? Roho Mtakatifu ni nani sasa? Na kwa nini tunamuongelea Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu ni nani? Na kwa nini tunamuongelea sasa Roho Mtakatifu? Jambo la kwanza kuhusu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni Mungu. Hebu andika tena hiyo, Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Na ninaposema Roho Mtakatifu ni Mungu, maana nyingine ni kwamba Roho Mtakatifu ana tabia zenye mfanano na Mungu. Maana yake kile anachoweza kukifanya Mungu ndicho ambacho pia Roho Mtakatifu anaweza kufanyeje? Kukifanya. Vile alivyo Mungu ndivyo hivyo hivyo pia alivyo nani? Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuangalie baadhi ya mambo ambayo Mungu peke yake ndiye alikuwa na uwezo wa kuyafanya. Hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kuumba. Tukiachana kwamba sisi tumepewa uwezo kwa kupitia neno la Mungu, tuna uwezo wa kuumba kupitia neno. Tuna uwezo wa kuumba kupitia maneno ya vinywa vyetu. Lakini ile kuumba dunia, mbingu na nchi, hivi vyote viliumbwa na nani? Na Mungu. Nataka nikuonyeshe sasa jambo la kwanza, mfanano wa kwanza kati ya Roho Mtakatifu na Mungu ni kwenye eneo la uumbaji. Mungu ni muumbaji, lakini pia na Roho Mtakatifu ni muumbaji. Kwa hiyo wote ni waumbaji. Huu ni mfanano wa kwanza mkubwa kabisa unaotusaidia kuona mfanano kati ya Roho Mtakatifu na Mungu. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2 anasema nchi ilikuwa ni giza, ilikuwa ni utupu na ilikuwa pia ni nini? Ukiwa. Na giza lilikuwa limekaa juu ya vilindi vya maji. Na Roho Mtakatifu alikuwa, giza alikuwa limekaa juu ya vilindi vya maji, lakini pia Roho Mtakatifu alikuwa ametanda, amekaa juu ya uso wa maji. Maana yake hapa kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kinaonyesha kwa habari ya uumbaji wa Mungu. Lakini katika huo uumbaji Biblia haijataka kutucha kwamba Roho Mtakatifu alikuwepo au hakuwepo. Biblia imetuweka wazi kwamba Roho Mtakatifu alifanyeje? Alikuwepo. Na kama alikuwepo, maana yake kuna kazi ambayo alikuwa anafanya. Biblia isingetuwekea Roho Mtakatifu alikuwepo kwenye nchi. Sikiliza. Hapa Mungu alikuwa ameanza kufanya marekebisho kwenye nchi. Biblia Mwanzo 1 mstari wa kwanza anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Sasa Mungu alipoumba mbingu na nchi akaachana na mbingu, akaja kwenye nchi ili aweze kuumba kwenye nini? Kwenye nchi. Alipofika kuumba kwenye nchi hakuwa peke yake. Biblia inatuambia na Roho Mtakatifu naye alikuwa ametanda juu ya uso wa maji. Na mistari ya mbele utaona Mungu anajaribu kushirikishana mawazo na Roho Mtakatifu. Kwenye Mwanzo 1:26 anasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Tumfanye nani? Mtu. Maana yake mpaka aseme na tumfanye, maana nyingine inaonyesha hata vile vingine ambavyo Mungu alikuwa anavifanya hakuwa peke yake, walikuwa wanafanya. Sio alikuwa anafanya, walikuwa wanafanya. Yesu naye pia alikuwepo katika uumbaji. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 3. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako nani? Neno. Naye neno alikuwa kwa nani? Kwa Mungu. Naye neno alikuwa nani? Huyu neno alikuwa nani? Alikuwa Mungu. Mstari wa pili anasema vitu vyote vilivyofanyika vilifanyika kwa nani? Kwa huyo, wala pasipo yeye hakuna kitu chochote. Lakini kule mwanzo tunaambiwa Mungu ndo alisema. Hatuambiwi neno ndo aliumba. Lakini tunaona kuna ushirika kwenye hilo eneo la uumbaji kwamba Mungu alikuwepo, neno alikuwepo, na Roho Mtakatifu pia alifanyeje? Alikuwepo. Maana chochote ambacho unaona kimeumbwa, kimeumbwa kutoka kwenye muunganiko wa Mungu, neno lake na Roho wake Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unanielewa. Unanielewa? Haya. Ngoja nikupe maandiko machache yanaonyesha Roho Mtakatifu ni muumbaji. Kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 4. Ayubu 33 mstari wa 4 anasema roho ya Mungu imeniumba. Hebu kila mtu fungua Biblia hapa. Ayubu 33 mstari wa 4. Ayubu 33 mstari wa 4. Tusome wote. Kitabu cha Ayubu kipo kabla ya Zaburi na Zaburi ipo katikati ya Biblia. Kwa hiyo ukifungua katikati ukarudi nyuma kidogo unapata kitabu cha Ayubu. Anasemaje?
Roho ya Mungu imeniumba.
Na pumzi ya Mwenyezi hunipa uhai.
Sikiliza vizuri tena. Anasema roho ya Mungu imeniumba. Wakati huo tunaambiwa kwenye Mwanzo 1:27 kwamba Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke. Lakini Ayubu anatuambia sio Mungu tu, RohoMtakatifu pia amehusika katika kutuumba. Zaburi 104 mstari wa 30. Andiko jingine la kuongezea hapo. Zaburi 104 mstari wa 30. Uone RohoMtakatifu ni muumbaji kama ambavyo Mungu ni muumbaji. Zaburi ya 104 mstari wa 30.
Waipeleka
Anasema waipeleka roho yako.
wanaumbwa,
Maana yake Mungu mahali popote ambapo Mungu anapeleka roho yake, uumbaji huo unaanza kutokea.
nawe wafanya upya uso wa nchi.
Rudia tena, waipeleka roho yako, alafu wanafanyeje? Wanaumbwa. Alafu akiumbwa, anasema Mungu anakuwa anaifanya upya uso wa nchi. Ndicho kilichotokea kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2. Mungu alipompeleka roho yake akatanda juu ya uso wa maji, akakaa juu ya nchi. RohoMtakatifu alichokuwa anakifanya, alikuwa anafanya uumbaji. Alikuwa anafanya uumbaji. Ukiona kuku, mama kuku amelalia mayai yake, anachokifanya ni kuna kitu fulani anakiumba. Kuna kitu fulani anakiumba. Ndivyo RohoMtakatifu alivyokuwa anafanya. Alivyokuwa ametanda, amekaa juu ya uso wa maji, kuna kitu alikuwa anakiumba. Na Mungu akitaka kuumba, tumeona kwa mujibu wa hilo andiko ni kwamba anapeleka roho yake. Anapeleka roho yake. Ninamwomba Mungu apeleke roho yake kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Apeleke roho yake kwenye uchumi wako katika jina la Yesu. Apeleke roho yake kwenye ndoa yako katika jina la Yesu. Apeleke roho yake kwenye huduma yako katika jina la Yesu. Na vitu vipya vianze kuumbwa. Utajiri ukaumbwe kwenye maisha yako. Afya ikaumbwe kwenye mwili wako. Uzima ukaumbwe kwenye kila kitu chako katika jina la Yesu. Mfanano mwingine kati ya Mungu na RohoMtakatifu, mfanano mwingine ni kwamba Mungu ni Mungu anayejua vyote, anayeweza vyote na anakuwa kila mahali. Hizi ni sifa kubwa za Mungu: kujua vyote, kuweza vyote na kuwa kila mahali. Kujua vyote, kuweza vyote na kuwa kila mahali. Nataka tusome wote kwa pamoja kitabu cha Zaburi ya 139. Tuanze tu kuanzia mstari wa kwanza. Uone hiyo sifa ya Mungu kujua vyote, kuweza vyote. Mungu anaweza vyote. Anasema hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Mahali pengine anasema kwenye Yeremia sura ya 27 mstari wa 32 na 32 mstari wa 17 na 27. Yeremia 32 mstari wa 17 na mstari wa 27. Anasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, ni neno gani gumu nisiloliweza? Maana yake Mungu ni Mungu anayeweza mambo yote. Hakuna neno lililo gumu mbele za Mungu. Hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Na kwa sababu hiyo RohoMtakatifu naye pia ndivyo alivyo. Hakuna jambo asiloliweza, hakuna jambo asilolijua, na hakuna na yupo pia kila mahali. Zaburi ya 139 tuanze mstari wa kwanza.
Ee Bwana, umenichunguza na kunijua.
Daudi anasema umenichunguza na kunijua. Maana yake unajua vitu vyote kuhusu mimi. Unajua vitu vyote kuhusu mimi. Sasa baadaye nitakuonyesha kwamba sio tu Bwana. Utaona kuja kuona kwenye mstari wa 7 anaongea pia RohoMtakatifu. Anasema niende wapi? Mbali na ambapo roho yako haitaweza kuniona, au roho yako haitaweza kunifuata, au roho yako haipo. Endelea mstari wa pili.
Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu, umelifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu, umeelewa na njia zangu zote.
Umeelewa na njia zangu zote.
Maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa Bwana. Umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako. Maarifa yako ni ya ajabu, yanishinda mimi, hayadirikiki, siwezi kuyafikia. Niende wapi nijiepushe na roho yako?
Niende wapi nijiepushe na roho yako?
Niende wapi niukimbie uso wako?
Ishia tu kwanza hapo hapo. Unaona hii sura inaonyesha jambo la kwanza, Mungu anajua vyote. Daudi anajaribu kujisemea yeye kwamba kwake yeye Mungu anajua vyote, anajua kuketi kwake, anajua kutoka kwake, anajua mawazo hata alionayo tokea mbali.
Maana yake Mungu ni Mungu anayejua vyote. Lakini mstari wa 7 anaonyesha sio tu Mungu Daudi alikuwa anamuongelea, alikuwa anamuongelea pia na Roho Mtakatifu. Anasema niende wapi nijiepushe na roho yako? Maana yake hakuna mahali ambapo utaenda umkose Roho Mtakatifu. Ukienda China, Roho Mtakatifu utamkuta. Ukienda Marekani, Roho Mtakatifu utamkuta. Ukienda Kenya, Roho Mtakatifu utamkuta. Hakuna mahali ambapo unaweza kaenda usimkute Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake Roho Mtakatifu ni roho aliye kila mahali, ni roho aliye kila mahali. Ukiangalia kwenye kitabu cha Matendo, wakiwa wengine Yerusalemu, Filipi akatoka akaenda Samaria. Kule Samaria watu bado walijazwa Roho Mtakatifu. Baadaye tunaona kanisa linaendelea kutapakaa, wanaenda wanatapakaa huko na huko. Kadri walivyokuwa wanazidi kwenda, Roho Mtakatifu alikuwa anazidi kuwepo kila mahali. Ni roho aliye kila mahali. Lakini pia ni roho anayejua vyote. Sasa sikiliza, kwenye kujua vyote, anajua vyote kuhusu wewe kwanza. Ukiachana na vyote kuhusu yatakayotokea sijui kwenye taifa, yatakayotokea sijui kwenye dunia, yatakayotokea kuhusu hali ya hewa, ukiachana na hayo, Roho Mtakatifu ni roho anayejua vyote kuhusu wewe. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10, anasema kuna mambo ambayo Mungu amewaandalia wale wampendao, mambo ambayo jicho halijawahi kuona, sikio halijawahi kusikia, wala hajawahi kuingia kwenye moyo wa nani? Wa mwanadamu. Mstari wa 10 anasema mambo haya Mungu ametufunulia sisi kwa Roho wake. Kwa sababu Roho wa Mungu anachunguza hata mafumbo ya nani? Maana yake Mungu hana siri kwa Roho Mtakatifu. Vitu vyote anavyojua Mungu, Roho Mtakatifu pia anafanyeje? Anajua. Lakini pia vitu vyote anavyoweza Mungu, kama Mungu anaweza kuumba, Roho Mtakatifu anaweza kuumba. Kama Mungu anaweza kumuokoa mtu, Roho Mtakatifu pia anaweza kumuokoa mtu. Kama Mungu anaweza kumuongoza mtu, Roho Mtakatifu pia anaweza kufanyeje? Kumuongoza mtu. Sasa ukirudi kwenye maandiko hayo ya kuweza, Daudi anasema kwa mfano, kwa msaada wa Bwana atatenda mambo makuu. Maana yake Mungu akimsaidia mtu, huyo mtu anaanza kutenda mambo makuu. Lakini pia Roho Mtakatifu akimsaidia mtu, mtu anatenda mambo makuu. Angalia Roho Mtakatifu alivyokuwa anatembea na Samson. Kila Roho Mtakatifu alipokuwa akija juu ya Samson, Biblia inasema Samsoni kuna wakati alikuwa anampasua simba kama anapasua mwanambuzi. Samson alikuwa anafika mahali anabeba geti la mji, anatoka nalo analipandisha mlimani. Samson alikuwa anafika mahali anapigana na watu 1000 kwa kutumia mfupa wa taya ya punda, ambao hata leo hakuna kambi ya jeshi yote utatembelea ukute wana mfupa wa taya ya punda kama silaha. Haipo. Hakuna jeshi utatembelea ukute wana kombeo, sijui, lakini sidhani kama kuna jeshi lolote ambalo linajipanga kwa vita kwenye siku hizi za mwisho ambalo watakuwa kwenye akiba yao ya silaha wameweka kombeo. Haipo. Lakini kwa sababu Roho Mtakatifu ni roho ambaye akimshikia mtu, mtu anaanza kutenda maajabu. Unaona hata katika hiyo silaha dhaifu alitenda mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Aya. Matendo 1:8 hapo kwenye kuweza yote. Matendo 1:8 Yesu anasema msiondoke hapa hata mtakapopokea nini? Roho Mtakatifu. Na hapana, no, anasema nanyi mtapokea nguvu akiisha kwa ajili ya juu yenu nani? Roho. Hiyo nguvu anaiongelea ni nguvu ya Mungu. Maana mahali popote alipo Roho Mtakatifu, nguvu za Mungu huwa zinakuwepo. Twende jambo lingine tena kuhusu hapo kwenye Roho Mtakatifu ni Mungu. Kitu kingine ambacho kinatupa uhusiano wa moja kwa moja kati ya Mungu na Roho Mtakatifu. Angalia pia kwa habari ya ubatizo wetu. Ubatizo wetu. Mathayo 28 mstari wa 19. Yesu anawaagiza wanafunzi wake, anawaambia basi enendeni ulimwenguni mwote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na nani na Mwana na nani. Maana yake hata kwenye wokovu wako ukimuondoa Roho Mtakatifu, huo ubatizo haujakamilika. Huo wokovu haujakamilika. Ukimuondoa Roho Mtakatifu, huo wokovu haujakamilika. Sasa kama Roho Mtakatifu anahusika hata kwenye ubatizo wa mtu, maana yake na amewekwa kwenye daraja moja na Mungu na Yesu. Hapo hajawekwa Musa, ambaye Musa labda watu wanaweza kuwa walikuwa wanamuona waziwazi. Hajawekwa Isaya, hajawekwa Yeremia, amewekwa Roho Mtakatifu kwenye daraja moja na Mungu, kwenye utendaji kazi mmoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia jina alilopewa Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa Kristo. Kama unakubali Yesu ni Mungu, lazima ukubali pia Roho Mtakatifu ni Mungu. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 9. Warumi sura ya 8 mstari wa 9, naomba tusome hapo haraka haraka. Warumi sura ya 8 mstari wa 9.
Neno la Mungu linasema
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, anasema ninyi hamfuati.
ninyi hamfuati mwili
Ikiwa Roho wa nani?
wa Mungu.
Ikiwa Roho wa nani?
Wa Mungu.
Maana yake huyu Roho ndo Roho aliyeko ndani ya Mungu, au huyu Roho ndo Mungu mwenyewe. Mungu ni Roho. Na huyo Roho sasa, ikiwa Roho huyo Roho sasa ambaye ni Mungu anakaa wapi? Na, sikiliza kwa makini. Mungu ni Roho. Na huyo Roho sasa ambaye ni Mungu anakaa wapi? Ndani yetu. Alafu akishakaa ndani yetu anasemaje?
Ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Hilo andiko limemtaja Roho Mtakatifu kama Roho wa Mungu na limemtaja pia kama Roho wa Kristo. Maana yake Roho wa Yesu. Roho wa Mungu na Roho wa nani? Wa Yesu. Kwa hiyo utaona na roho ndio kitu halisi. Yaani kwa mfano wewe ni roho, sio mwili. Wewe ni roho, sio mwili. Maana yake ukikutana na Mungu, kama Mungu ile roho ya Mungu ndio roho ya, kama Mungu naye ana roho, hiyo roho sasa ndio Mungu mwenyewe. Maana yake kama Mungu ana vazi au ana nguo au ana mwili, ule mwili sio yeye, ila ile roho iliyoko ndani yake ndio Mungu. Kama ambavyo roho iliyoko ndani yako ndio wewe. Nisikilize kwa makini, sijui kama unanielewa vizuri, lakini namuomba Roho Mtakatifu akusaidie unielewe katika jina la Yesu. Hiyo roho ya Mungu ndio Mungu mwenyewe. Sasa na Biblia inasema ikiwa rudia tena hiyo mstari.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
Roho wa Mungu anakaa ndani yenu.
ninyi hamfuati mwili,
Biblia inasema ninyi hamfuati mwili bali mwaifuata roho.
bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Huyu roho ndo aliyekuwa anaitwa Roho wa Kristo pia, Roho wa Yesu, au ni roho ambaye alikuwa anaitwa Yesu. Halo? Halo? Mfanano mwingine kati ya Roho Mtakatifu na mfanya Roho Mtakatifu aingie kwenye hilo daraja la kuwa Mungu, na tunavyomwangalia tumwangalie kama tunavyomwangalia Mungu. Angalia pia kwenye utendaji kazi wa huduma. Utendaji kazi wa zile huduma, karama na vipawa. Utendaji kazi wa huduma, zile karama na nini na vipawa. Utendaji kazi wa huduma, karama na vipawa. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 4 mpaka wa 6. Pale anasema kwa habari ya karama, pana tofauti kati ya karama, bali roho ni yeye yule. Mstari wa 4 huo. Alafu mstari wa 5 anasema pana tofauti za huduma, bali Bwana ni yeye yule. Mstari wa 6 anasema pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule. Maana yake vyote vitatu vimeonyeshwa hapo. Bwana anayeongelewa ni Yesu, Mungu ni Mungu, Roho anayeongelewa pale ni Roho Mtakatifu. Maana yake utendaji kazi wa huduma, karama, vipawa unasimamiwa na kuendeshwa na Roho Mtakatifu pia. Lakini pia unasimamiwa na kuendeshwa na Mungu. Unasimamiwa pia na kuendeshwa na nani? Na Yesu. Kama ambavyo Yesu alifanya wengine kuwa, Roho Mtakatifu pia anaweza kafanya mtu kuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Aya. Jambo lingine, kwa hiyo tunavyosema Roho Mtakatifu ni Mungu, kama ambavyo unamheshimu Mungu ndivyo unavyotakiwa kumheshimu nani? Andika hiyo. Kama ambavyo ninamheshimu Mungu ndivyo ninavyotakiwa kumheshimu Roho Mtakatifu. Kama ambavyo ninamheshimu Mungu ndivyo ambavyo natakiwa kumheshimu nani? Roho Mtakatifu. Kipimo kile kile unachopima unaposikia neno Mungu linatajwa au jina Mungu linatajwa, jina Mungu linatajwa, au unaposikia Mungu yuko mahali, ile heshima ambayo unaiweka ndani ya moyo wako ndio heshima ambayo unatakiwa kuitoa unaposikia Roho Mtakatifu. Lakini pia kama Roho Mtakatifu ni Mungu, maana yake anastahili kuabudiwa. Roho Mtakatifu anafanyeje? Anastahili kuabudiwa kama ambavyo unamwabudu Mungu. Kwa sababu kuna mwingine unaona kama vile ukisema ninakuabudu Roho Mtakatifu, unaona kama vile ni kitu fulani hakipo. Yaani kuna namna unaona kama kuna ugumu, kuna uzito, lakini kama ambavyo unamwabudu Mungu ndivyo ambavyo unatakiwa kumwabudu Roho Mtakatifu. Na kitu kingine ni kwamba mtu mwingine anaweza kaona kama vile nikitaja Roho Mtakatifu nakuwa kama vile sijamtaja Yesu, nakuwa kama vile sijamtaja Mungu, kuna namna kama uzito unapungua. Hii ni kwa sababu ya dini na madhehebu tuliyotokea yametujengea mtazamo wa kumuona Roho Mtakatifu kama kitu. Walituambia Roho Mtakatifu ni moto. Kwa hiyo mtu ni mpaka akiwa anaomba mpaka ahisi moto ndo anahisi Roho Mtakatifu yupo. Yaani mpaka asikie moto kwenye mikono au kwenye miguu au kwenye kifua au kwenye mgongo ndo anahisi Roho Mtakatifu yupo. Wengine wakatuambia Roho Mtakatifu ni upepo. Kwa hiyo yeye akiwa anaomba ni mpaka asikie kama ka upepo fulani hivi kanapita na nywele zisisimke, ndo anahisi Roho Mtakatifu yuko hapo. Ndo anaweza akasema kweli Mungu yuko hapo. Ndo anaweza akachukulia hiyo kama ni ibada ambayo Mungu alikuwepo. Tukaambiwa Roho Mtakatifu ni maji, sijui Roho Mtakatifu. Hivyo vitu vinaweza vikawa vinatumika kumwakilisha, lakini sio yeye. Tunaposema Roho Mtakatifu ni upepo, moja ya sifa ya upepo ni nguvu. Upepo una nguvu. Lakini pia tunaposema Roho Mtakatifu ni upepo, ni aina ya mtembeo wa upepo. Upepo haupangiwi pa kwenda, hauzuiliwi na chochote. Tunaongelea, kwa hiyo unaposema Roho Mtakatifu ni upepo, maana yake tunaongelea utendaji kazi wa upepo unafanana na utendaji kazi wa Roho Mtakatifu. Ila hatuongelei kwamba Roho Mtakatifu sasa ndio upepo wenyewe. Ukiona upepo umemwona Roho Mtakatifu, hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema pia labda Roho Mtakatifu ni moto, moja ya sifa ya moto, moto unaleta nuru. Moto una tabia ya kusafisha. Ndivyo Roho Mtakatifu anafanya kazi. Moto una tabia ya kuleta energy, joto. Heat energy ni joto. Roho Mtakatifu pia ana uwezo wa kufanya hicho kitu ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jambo lingine sasa tuongelee kuhusu Roho Mtakatifu ambalo linaleta mfanano kati ya Roho Mtakatifu na nani? Na Mungu. Andika jambo lingine. Sisi tunaitwa hekalu la Roho Mtakatifu, lakini pia tunaitwa hekalu la Mungu. Sisi tunaitwa hekalu la Roho Mtakatifu, lakini pia tunaitwa hekalu la nani? La Mungu. Yaani wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu, lakini pia Biblia inakuita hekalu la Mungu. Maana yake kama Mungu amekuchagua kuwa nyumba yake, kama wewe ni nyumba ya Mungu, ni nyumba pia ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Kuonyesha kwamba kuna hao watu wana mfanano, wana ushirika. Jinsi Mungu alivyo na wivu, Mungu hawezi akakubali nyumba yake ikatumiwa na mtu asiye yeye. Yesu alipoingia kwenye hekalu wakati ule, wivu wa Bwana ukiwa unamuendesha, Biblia anasema akapangua pangua zile meza za wanyang'anyi waliokuwa wanafanya kazi kule kwenye hekalu, akavuruga vuruga vitu vyao. Kwa sababu gani? Kwa sababu anasema wivu wa Bwana ulikuwa umemfanyeje? Wivu wa Bwana ulikuwa unamla. Maana yake Mungu hawezi akaruhusu mtu mwingine au kitu kingine kikachukua nafasi yake. Kumbuka Mungu anasema usiabudu miungu mingine. Maana yake chochote ambacho kinataka kuchukua nafasi ya Mungu, huwa Mungu anapingana nacho. Kama ambavyo shetani anataka kupandisha kiti chake akae kwenye viwango fulani vya kiungu kumzidi Mungu au sawa na Mungu, Mungu alichokifanya alimshusha. Sasa haiwezekani ukawa hekalu la Roho Mtakatifu na ukawa pia hekalu la Mungu, alafu Mungu akakubali kama Roho Mtakatifu sio Mungu. Haiwezekani. Halo? Andiko linaloonyesha kwamba wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu ni waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 6 mstari wa 18. Anasema au hamjui ya kuwa, waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 3 mstari wa 16 na 17. Na ninyi mmekuwa hekalu la Mungu, lakini anayekaa ndani yenu ni nani?
Roho wa Mungu.
Anayekaa ndani yenu ni nani? Nilikwambia Roho wa Mungu, Mungu ni roho. Maana yake huyo roho sasa ndo Mungu mwenyewe anakaa ndani yenu. Unaposema Roho Mtakatifu unamuongelea Mungu. Kama we ni nyumba ya Mungu, ni nyumba pia ya Roho Mtakatifu. Na hapa amekuwa very specific, anasema naye Mungu anakaa ndani yenu. Twende mstari wa 17 unaofuata.
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali pengine ukirudi nadhani mstari wa 9 wa hicho kitabu cha Wakorintho wa kwanza, anasema ninyi sisi tu watenda kazi pamoja na Mungu,
Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu.
pamoja na Mungu. Ni shamba la Mungu. Ukisikia ni shamba la Mungu, maana yake sisi ni mradi wa Mungu. Lakini pia amesema ni jengo la Mungu, maana yake ni mahali ambapo Mungu anaweza kuishi, ni mahali ambapo Mungu anaweza kukaa. Haleluya. Sasa kama wewe unaitwa hekalu, maana yake Roho Mtakatifu ndio Mungu yule yule. Nani anaamini Yesu yuko ndani yake? Hebu nione, nyanyua tena mkono juu kama unaamini Yesu yuko ndani yako. Shusha mkono. Nani anaamini Mungu yuko ndani yake? Shusha mkono. Nani anaamini Roho Mtakatifu yuko ndani yake? Shusha mkono. Mungu hawezi akakaa sehemu na mwingine asiye yeye. Maana yake huyo Roho Mtakatifu, huyo Yesu, huyo Mungu ndo huyo huyo ambaye yuko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Aya, jambo lingine, tunaitwa watoto wa Mungu, lakini pia tunaitwa watoto wa Roho Mtakatifu.
Mtu anaweza akawa na baba wawili? Nataka niwaulize hili swali. Je, mtu anaweza kuwa na baba wawili? Mtu anaweza kuwa na mama wawili? Mtu anaweza akazaliwa na mama wawili? Haiwezekani. Haiwezekani. Sasa maana yake kama mtu hawezi akazaliwa na baba wawili, Roho Mtakatifu na Mungu sio vitu viwili, ni kitu kimoja. Anasema bali wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa nani? Maana yake wewe unaitwa mwana wa Mungu, mtoto wa Mungu. Lakini pia Biblia inasema kama unaitwa mwana wa Mungu, maana yake aliyekuzaa ni nani? Ni Mungu. Kama unaitwa mwana wa Mungu, aliyekuzaa ni nani? Ni Mungu. Haya, twende Yohana sura ya 3 mstari wa 5. Yohana sura ya 3 mstari wa 5. Anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho.
Yesu akajibu, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu.
Alafu mstari wa 6 ndo anaosema kilichozaliwa kwa mwili
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho.
na kilichozaliwa kwa roho. Lakini ukirudi juu anasema sisi tumezaliwa kwa mambo mawili, ili kwa sababu sisi tunaamini tutaurithi ufalme wa Mungu. Tumezaliwa kwa mambo mawili. Jambo la kwanza ni kwa maji, kwa neno. Maana yake neno linaweza likawa ni baba, alafu Roho Mtakatifu akawa ni nini? Ni mama, ni wazazi. Ni wazazi. Mtu aweze akawa na baba wawili, aweze akawa na mama wawili, anakuwa na mama mmoja. Maana yake Roho Mtakatifu, kama wewe umezaliwa kwa Roho, na pale tunaambiwa wewe ni mwana wa Mungu, maana yake umezaliwa kwa Mungu, basi Roho Mtakatifu ni Mungu. Mtumishi wa Mungu, unanielewa vizuri? Unanielewa tena vizuri? Unanielewa tena vizuri? Biblia inasema Yesu alikuwa ni Mungu na akuona kule kuwa sawa na Mungu ni jambo la kushikamana nalo. Maana yake Yesu, unapomwongelea Yesu umemwongelea nani? Mungu. Alikuwa sawa na Mungu, maana yake kila kitu kuhusu Yesu ni Mungu. Yaani ukiangalia kila kitu kuhusu Yesu ni Mungu. Ndivyo alivyo pia Roho Mtakatifu. Haya, naomba niongelee sasa jambo la pili au sifa ya pili ya Roho Mtakatifu. Sifa ya kwanza nimekwambia Roho Mtakatifu ni nani? Ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Jambo lingine kwanza kwenye hicho kipengele unaweza kaongezea, Mungu ni wa milele na Roho Mtakatifu ni wa milele. Wote ni wa milele. Anaitwa Roho wa milele. Roho Mtakatifu ni wa milele. Yesu anasema huyo msaidizi atakapokuja atakaa nanyi milele. Maana yake ni siku zote, hatatuacha, hataondoka ndani yetu. Sifa ya pili kuhusu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni nafsi hai. Ni nafsi hai, au unaweza ukaweka ni mtu. Yaani nataka utumie ile, weka kwenye mabano kule, ni mtu. Mtu kabisa. Mtu kabisa. Tunaposema mtu hatuongelei mwanadamu. Mwanadamu ni kile kilichozaliwa na mwili. Mwanadamu ni kile kilichozaliwa na udongo, kimetoka kwenye udongo. Ndio hiki anasema umetoka mavumbini na mavumbini utafanyeje? Utarudi. Kinachorudi mavumbini sio mtu, ni mwili, ambao huu mwili ndio unaitwa mwanadamu, mwana wa Adamu. Anafanana na Adamu, amebeba sura ya Adamu, ana muonekano kama Adamu, ameundwa kama Adamu alivyoumbwa. Lakini yule wa ndani ni mtu, ndio roho yenyewe ambayo iko ndani ya mtu. Sasa tunaposema Roho Mtakatifu ni nafsi hai, kuna sifa kadhaa za nafsi. Sio tu nafsi, nafsi hai. Nataka tuzione. Kwenye nafsi kuna mambo matatu. Jambo la kwanza kuna nia. Nia au fahamu au akili. Tunaweza kusema hivyo, nia au fahamu au akili. Lakini jambo la pili kuhusu nafsi ni hisia. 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 Jambo la pili kuhusu nafsi ni hisia. Na jambo la tatu kuhusu nafsi ni utashi. Ule uwezo wa kufanya maamuzi. Tashi au uwezo wa kufanya maamuzi. Uwezo, nafsi ina uwezo wa kufanya maamuzi, nafsi ina hisia, nafsi ina nia au akili au ufahamu. Sasa tuanze kuangalia hizi sifa za nafsi hai kwa Roho Mtakatifu. Sasa tunaposema nafsi na akili, na tukisema Roho Mtakatifu ni nafsi hai, maana yake Roho Mtakatifu ni roho mwenye nini? Akili. Kuna vitu havina akili. Jiwe halina akili. Huwezi ukasema jiwe lina akili. Tumeambiwa roho ya Mungu imetuumba na pumzi ya Mungu inawapa nini akili? Inawapa wanadamu akili. Mwenye pumzi ya Mungu ni wewe. Biblia inasema Mungu alipomuumba Adamu alimpulizia nini? Pumzi ya Mungu. Mwenye pumzi ya Mungu ni wewe. Sasa jiwe halina akili. Ndio maana mvua inaweza ikawa inanyesha liko pale pale. Jua linapiga, haliwezi likatoka pale lisogee kwenye kivuli. Tunaweza kawa linajua kabisa linachukuliwa likajengee mahali, haliwezi kuondoka. Moto unawashwa, mfano labda tuwashe moto hapa, mti ule pale, tunawasha moto hapa. Sasa hivi kwenye kichaka tunawasha moto. Ule mti hawezi kusema sasa nimeona moto ngoja nikimbie. Kwa sababu tunategemea mtu yeyote mwenye akili atakuwa na uwezo wa kutambua mambo kama hayo na kufanya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Roho Mtakatifu sio kitu, ni mtu ambaye ana akili. Warumi sura ya 8 mstari wa 27. Warumi sura ya 8 mstari wa 27.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Warumi sura ya 8 mstari wa 27.
Umemaliza?
Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo,
Ndio huo sasa naye. Ule ulikuwa mstari wa 28. Anasema na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo.
kwa kuwa
Hapo nia ya Roho ndo akili yenyewe tunaongelea, ni akili ya Roho ilivyo. Biblia inaweza sema the mind of the spirit. Maana yake ni ufahamu au akili ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana akili. Watumishi wa Mungu, Roho Mtakatifu ana akili. Biblia inasema Yusufu alipokuwa kwenye ile nchi ya Misri, kwenye Mwanzo 41 kuanzia ule mstari wa 33 mpaka ule mstari wa 39, Yusufu alipokuwa pale akawaambia wale watu, tafuteni mtu mwenye akili na hekima awasaidie kwenye hili jambo, kwenye hiyo miaka 7 ya chakula na shibe mfanye nini, na kwenye ile miaka 7 ya njaa mfanye nini. Alipoambia hivyo, Biblia inasema mstari wa 38, wale watu wakasema, wakaangalia ni mtu gani ambaye roho wa Mungu yuko ndani yake. Hawakuangalia mtu mwenye akili, walitafuta mtu mwenye roho wa Mungu, kwa sababu roho wa Mungu ana akili. Akiwepo ndani ya mtu analeta akili. Biblia inasema wakaangalia wakasema, hapana, kama huyu jamaa ametufunulia ile fumbo, maana yake huyu jamaa ni mtu ambaye roho wa Mungu anakaa ndani yake. Soma mstari wa 38. Mwanzo 41 ule mstari wa 38. Mwanzo 41 ule mstari wa 38 na mstari wa 39. Hawa jamaa walikuwa wana akili sana. Yaani watu wa Farao na wachawi wa Farao walikuwa wanajua Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu ni roho wa akili.
Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake?
Tupate wapi mtu kama huyu? Achana na swala la akili. Hawakupima akili. Walichokipima kwanza ni roho wa Mungu ndani yake. Alafu mstari wa 39 sasa.
Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe.
Wakamwambia Yusufu. Maana yake ni kwa sababu gani? Kwa sababu kuna roho wa Mungu yuko ndani yako. Hapana mwenye hekima na akili, kwa sababu akili za Roho Mtakatifu, akili za Mungu hazichunguziki. Akili za Mungu zipo juu zaidi ya akili za wanadamu. Mawazo ya Mungu yapo juu. Maana yake Roho Mtakatifu akikaa ndani ya mtu anamvuvia mtu kwa akili ya kiungu. Aya, mwingine ambaye kwa sababu ya Roho Mtakatifu kuwa ndani yake alipokea hiyo akili na vitu vingine ni Bezaleli. Kutoka 41 mstari wa kutoka 31 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Biblia inaongea kwa habari ya Bezaleli, anasema Mungu anasema mstari wa pili.
Angalia, nimemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri, wa kabila ya Yuda, nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa.
Roho ya Mungu, maana yake vyote vinavyofuata hapo, Mungu alichokifanya alimpa tu roho ya Mungu. Na roho ya Mungu alipoingia, aliingia na hekima, aliingia na maarifa, aliingia na ufahamu, aliingia na ujuzi, yani mpaka ujuzi ambao mtu inabidi akafanye kitu fulani apate kwa muda fulani, apate ujuzi, apate experience, apate uzoefu. Yote hayo Roho Mtakatifu alipoingia ndani ya Bezaleli yalikuwa yameingia ndani ya Bezaleli. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani ni 34 mstari wa 3 kitabu cha Ayubu. Kuna kitu pia anasema kuhusu Roho Mtakatifu na akili. Ukimpata Roho Mtakatifu umepata akili.
Ukimpata Roho Mtakatifu umepata nini? Akili. Na kupitia somo hili, moja ya kitu Mungu anaenda kufanya, anaenda kuongeza kiwango chako cha akili. Kuna tofauti kati ya akili na elimu. Elimu ni ile ambayo unafundishwa na wanadamu, lakini akili ni ile ambayo unapewa na Mungu. Akili mtu anapewa na Mungu. Ndio maana Mungu alimuongezea Suleiman akili, akampa akili nyingi sana. Akili unapewa na Mungu, ila elimu unaweza ukapewa na wanadamu. 34 mstari wa 3. Mstari wa 3 au 4? Mstari wa 3. Hebu soma mstari wa 3. Ayubu.
Kwa kuwa sikio huyaharibu maneno.
Twende mstari wa 4.
Na tujichagulie yaliyo ya uelevu, na tujue wenyewe yaliyo mema.
Ni Ayubu hiyo.
34 mstari wa 4.
Twende wa 8.
Atembeaye na hao watendao uovu na kwenda pamoja na watu wabaya. Kwa kuwa amenena haimfai mtu lolote kujifurahisha na Mungu.
Sawa. Basi turudi ile Ayubu 33 mstari wa 8 ambapo Biblia inasema roho ya Mungu mstari wa 4, 33 mstari wa 4 anasema roho ya Mungu imeniumba na pumzi ya Mwenyezi huwapa watu nini? Akili. Akili. Hiyo pumzi ni Roho Mtakatifu. Imo roho ndani ya mwanadamu na hiyo roho inawapa. Nadhani 32 mstari wa 8 Ayubu. Ni 32 mstari wa 8. Ni 32 mstari wa 8.
Lakini imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi ya Mwenyezi huwapa akili.
32 mstari wa 8 hiyo.
Ndiyo.
Okay. Maana yake kuna uhusiano kati ya roho iliyoko ndani na akili ndani ya maisha ya mtu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni roho mwenye akili, anajua cha kufanya. Angalia, ndio maana Biblia inasema hivi. Anasema lakini wale wanaoongozwa na Roho Mtakatifu hao ndio nani?
Wana wa Mungu.
Unaongozwaje na kitu kisicho na akili? Huwezi kuongozwa na kitu kisicho cha akili. Na akili. Maana yake kama anakuongoza anajua njia. Lakini pia ukitaka kujua Roho Mtakatifu ana akili, Biblia inasema huyu msaidizi mwingine atakapokuja atawakumbusha, alafu atawafundisha kuyashika yote yale niliyoagiza. Maana yake ni mwalimu. Yaani sifa nyingine ya Roho Mtakatifu ni mwalimu. Kuna mwalimu asiye na akili? Watumishi wa Mungu, kuna mwalimu asiye na akili? Maana yake Roho Mtakatifu ana akili, ana ufahamu. Mahali pengine anaitwa roho wa hekima, mahali pengine anaitwa roho wa ufahamu kwenye Isaya sura ya pili. Isaya sura ya 11 mstari wa pili. Isaya sura ya 11 mstari wa pili anasema na roho ya Bwana na roho ya hekima na ufahamu na roho ya kumcha Bwana, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa pia. Anaitwa pale roho ya hekima, roho ya ufahamu. Zote hizo zinadhihirisha kwamba Roho Mtakatifu ana nini? Ana akili, ni nafsi hai. Lakini pia Roho Mtakatifu ana hisia. Andika tena kwa haraka haraka. Roho Mtakatifu ana hisia. Ni kama nafsi, ni nafsi, ana hisia kama ambavyo mwanadamu ana hisia, Roho Mtakatifu naye pia ana nini? Hisia. Sema hisia.
Hisia.
Jiwe lina hisia. Mti una hisia. Sijui. Lakini vile vitu visivyo viumbe hai, ukisema Roho Mtakatifu ni moto, moto una hisia? Moto hauna hisia. Ukisema Roho Mtakatifu ni upepo, upepo una hisia? Upepo hauna hisia. Ukisema Roho Mtakatifu ni nini, labda ni umeme, umeme una hisia? Sio hisia. Maana nyingine ni kwamba hii inaturidhishia kwamba Roho Mtakatifu sio kitu, ni mtu. Hisia ya kwanza Roho Mtakatifu alionayo ni hisia za kupenda. Roho Mtakatifu ndani yake kuna hisia za kupenda. Kuna hisia za kupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya Roho Mtakatifu kuna hisia za kupenda. Kwenye Warumi sura ya 5 mstari wa 5 anasema na pendo la Mungu limekwisha kumiminwa ndani ya mioyo yenu na Roho Mtakatifu. Pendo la Mungu limekwisha kumiminwa ndani ya mioyo yenu na Roho. Maana yake ni Roho ambaye analeta pendo la Mungu ndani ya mtu. Aya, kitabu cha Matendo sura ya 15 mstari wa 28. Matendo 15 mstari wa 28. Matendo 15 mstari wa 28 anasema kitu kimoja pale. Anasema basi kwa sababu ilimpendeza Roho Mtakatifu na sisi pia. Maana kama ilimpendeza, kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu anapenda. Tusome hapo Matendo 15:28.
Kwa maana ilimpendeza Roho Mtakatifu na sisi.
Ilimpendeza, maana yake Roho Mtakatifu kuna kitu ambacho huwa anafanyeje? Anapenda. Ilimpendeza maana yake, au tuseme kwa maana Roho Mtakatifu alipenda na sisi pia tulipenda.
Maana yake Roho Mtakatifu ana uwezo wa kupenda, na upendo pia ni tunauweka kwenye hilo fungu la hisia. Ni hisia ambayo mtu anakuwa nayo, upendo. Haya, kuna hisia pia za kuugua. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kuugua. Huku kuugua na kuongea sio malaria, watumishi wa Mungu, sio homa. Siongelee kuugua homa wala malaria wala ugonjwa. Naongea ile hali ya huzuni inayokuwa ndani, au ile hali ya sikitiko inayokuwa ndani, ile hali ya mzigo mtu anakuwa anajisikia ndani, ndo kuugua. Bila sema Roho Mtakatifu anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Maana yake anatuombea, Biblia ya Kiingereza imetumia neno groanings. Ukisikia groanings ni kama mtu anakuwa katika hali fulani ambayo inamfikisha mahali ambapo anakuwa ananguruma. Yaani anashindwa hata kuongea maneno, anashindwa kuelezea anachokipitia kwa maneno au kwa lugha inayoeleweka kibinadamu. Anakuwa anaweza kuielezea kwa namna ya kulia. Unajua kuna wakati mwingine mtu anaweza kawa anataka kuelezea kilicho ndani yake kwa machozi tu, yani analia. Ukimwona mtu hivyo muache alie. Kwa namna hiyo kile kilicho ndani kitatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Roho Mtakatifu naye pia ana hizo hisia za kuugua, ana uwezo wa kuugua. Na wakati ambao Roho Mtakatifu anaugua ni wakati ambapo unaitwa wakati wa maombi. Wakati wa nini? Wa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, hisia nyingine ambayo Roho Mtakatifu anayo ni hisia ya huzuni au hisia za huzuni. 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 Waefeso sura ya 4 mstari wa 30 anasema msimuhuzunishe Roho Mtakatifu. Nataka nikupe tofauti ya kumuhuzunisha Roho Mtakatifu na kumzimisha Roho Mtakatifu. Kumuhuzunisha Roho Mtakatifu na kumzimisha. Sasa andika, kumuhuzunisha Roho Mtakatifu ni kufanya kile ambacho Roho Mtakatifu amekukataza. Ukifanya kile ambacho Roho Mtakatifu amekukataza ndani yako, kinachotokea unamuhuzunisha. Unaiamsha hiyo hisia iliyoko ndani ya Roho Mtakatifu ambaye ni nafsi hai, inaitwa huzuni. Unaiamsha ndani yake. Kumuhuzunisha Roho Mtakatifu nimekwambia ni kufanyeje? Ni kufanya kile ambacho Roho Mtakatifu amefanyeje? Amekukataza. Unataka, unajua kuna wakati mwingine Roho Mtakatifu anaweza kukuzuia hata kuongea. Unasikia watu wanamsema mtu, wanamsema labda mtumishi wa Mungu katibu wetu John. Unasikia watu wanamsema katibu John, wamekaa mahali wanasema, na wewe uko pale katikati, unasikia tu wanaendelea kuongea, unasikia wanaendelea kuongea. Alafu unafika mahali kuna kitu wanasema kuhusu katibu, alafu na wewe unajisikia kutaka kuchangia, uongezee mada ikolee. Wakati unataka kuongea, ndani yako Roho Mtakatifu anakuambia acha, usiongee. Ukiongea unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Yaani unaweza kukuta watu wanamjadili mtu, alafu kuna kitu ukiongezea kitakoleza hayo mazungumzo, kitafanya hiyo habari iwe pana. Lakini wakati unataka kusema, Roho Mtakatifu anakuzuia. Haya, wakati mwingine sio tu atakuzuia cha kusema au cha kuongea, anaweza pia akakuzuia usiende mahali. Wagalatia sura ya 16 mstari wa 6. Wagalatia sura ya 16 mstari wa 5 na 6. Soma mstari wa 5 na 6. Wagalatia sura ya 16 mstari wa 5 na 6. Matendo ya Mitume. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio Wagalatia. Matendo ya Mitume sura ya 16. Wagalatia imeishia sura ya 6. Matendo ya Mitume sura ya, kwa wale wasiosoma Biblia atakuwa alikuwa anapambana kutafuta Wagalatia 10 na ngapi? 16. Tufungue kwa haraka. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 6 anasemaje?
Neno la Mungu linasema, wakapita katika nchi ya Frigia
Wakapita katika nchi ya Frigia
na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu
Wakikatazwa. Roho Mtakatifu. Unajua kukatazwa maana yake ni mtu. Yaani Roho Mtakatifu inatakiwa mtambue kama mtu ana uwezo wa kukataza. Wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasihubiri Injili
wasilihubiri lile neno katika Asia.
Katika Asia. Maana yake kama wasihubiri, angalia Injili ni kitu kibaya, sio kitu kibaya. Kuna wakati mwingine unachotaka kukifanya ni kitu kizuri kabisa. Kuna njia unataka kuipita, sio dhambi kuipita hiyo njia. Unataka kabisa upite hapa, labda uwahi kutokea Afrikana. Kuna ka shortcut unataka upite, lakini Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukuzuia. Niliwahi kukupa ushuhuda wangu siku moja nikiwa nimefunga maombi fulani marefu, nikawa nimechoka.
Na sasa ukafika wakati ambao nilikuwa naelekea kwa Pastor Deus. Wakati natoka nyumbani nikafika mahali kuna njia mbili. Kuna moja ni shortcut na kuna nyingine ni njia ndefu. Sasa nikiwa pale nilikuwa ninafanya kipindi hicho nilikuwa najifanyia maamuzi, najifanyia nini, natamani kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nilikuwa niko kwenye darasa, nataka kumsikia Roho Mtakatifu, nataka kuongozwa na Roho Mtakatifu, nataka kujua Roho Mtakatifu anasema nini kuhusu kila kitu. Yaani hata nilikuwa nikitembea, nilikuwa nataka nimwambie Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu hapa naomba nipite njia gani? Wakati mwingine anaweka msukumo au kuna kitu tu najisikia kupita njia, napita. Kwa hiyo nilikuwa nafurahia ile hali. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nafurahia sana ile hali. Kwa hiyo nikafika pale mahali nikamwambia sasa Roho Mtakatifu hapa kuna njia mbili. Nipite hii au nipite hii? Roho Mtakatifu akaniambia pita hii njia ndefu. Nikaanza kujitetea, Roho Mtakatifu, lakini nimechoka, huu mfungo umenilegeza, lakini pia angalia jua linavyowaka. Ilikuwa ni mchana kama saa 8. Jua ni kali. Basi nikafika mahali sikuweza kushindana na Roho Mtakatifu kwa sababu nimetaka kuongozwa na Roho Mtakatifu, nikapita ile njia ndefu. Nimepita ile njia ndefu, ile njia ndefu ilikuwa inatokezea nyuma ya kanisa. Na sio kwamba nilikuwa naenda kwa pastor kanisani, nilikuwa naenda kwa pastor nyumbani, lakini njia ilikuwa inapita nyuma ya kanisa, alafu ndo nakuja kwenda mpaka nafika wapi? Nyumbani. Nilipopita njia nyuma ya kanisa, nikakuta kuna watu wanaiba mbao zilizokuwa kanisani kwa ajili ya kujengea. Wakati huo ndo walikuwa wanazirusha kwenye fence, watoke nje waondoke nazo. Unaona faida ya kuongozwa na Roho Mtakatifu. Maana yake wale watu nikawakamata wote, nikawakamata na nikawapa kazi ya kubeba zile mbao, tukazirudisha tena ndani. Akaniambia tulikuwa tumeziona hapa tukajua ni kuni. Nikamwambia wewe kuni kweli unaweza kuona kuni kanisani? Kanisani kabisa unaona kuni. Lakini maana nyingine ni kwamba kama nisingemsikiliza Roho Mtakatifu na nisingekubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, inawezekana pia Mungu aliruhusu lile tukio ili kunionyesha mimi faida ya kuongozwa na Roho Mtakatifu. Nikawapa mfano siku nyingine tulikuwa tumeenda kuhubiri Injili. Hii mifano hapa ni ili unielewe ya kwamba Roho Mtakatifu ni roho anayeongoza. Tukawa tumeenda kuhubiri Injili pale Goba. Tumehubiri Injili, tukawa tumekubaliana muda wa kukutana kurudi ni saa 7 kamili tunaondoka. Kwa sababu nilikuwa ninatakiwa niende na baba Kibamba. Kwa hiyo tukahubiri Injili, saa 7 imefika, hatumuoni Tony, mtumishi wa Mungu Pastor Tony. Tukawaza ana simu, ana namna ambayo tunaweza kumfikia. Na muda wa kuondoka umefika. Tukakaa nadhani mpaka kama saa 7:15. Tukawasha gari, kila mtu akapanda kwenye gari, tukawasha, tukaanza safari ya kuondoka. Tumeondoka, tukiwa tunaondoka, Roho Mtakatifu akaniambia zunguka hiyo roundabout, usielekee nyumbani. Zunguka hiyo roundabout, alafu urudi ulipotokea. Nikamwambia watu nataka sasa ili watu wanielewe, sikutaka kuambia Roho Mtakatifu ameniambia tuzunguke hii roundabout turudi, kwa sababu anaweza kaona anachezea mafuta. Nikawaambia watumishi wa Mungu tulikuwa nao kwenye gari, nataka nikajazie mafuta sheli ya nyuma, na wakati huo kuna sheli nyingine ipo mbele. Tukazunguka ile roundabout, tukarudi sheli ya nyuma. Kabla hatujafika kwenye ile sheli, tukakutana na pastor njiani, na yeye ndo alikuwa anarudi. Mara nyingine ni kwamba kama nisingemsikiliza Roho Mtakatifu, tungekuwa tumefanyeje? Tumemwacha. Nikakupa ushuhuda siku nyingine. Tulienda mahali kwa mtumishi wa Mungu Ima, yule Ima wa bajaji hapa kanisani. Tulikuwa na Justin. Tumefika, mvua ilikuwa inanyesha sana. Kwa hiyo alivyotuelekeza kwenye simu, bahati mbaya zaidi ni kwamba simu tulioibeba tulipofika pale ilizima charge. Tunawasha haiwaki, tunawasha haiwaki. Kwa hiyo hatujui sasa mpaka sehemu alikuwa ametuelekeza, alisema mkifika hapo mniambie. Kwa hiyo tulipofika pale hatuna namna ya kumwambia. Na bahati mbaya ni kwamba hatuwezi tukarudi tena nyumbani. Mvua inanyesha, tumejikinga mahali mvua. Nikasikia nikamwambia Justini, sasa hapa Roho Mtakatifu ataanza kutuongoza. Tukaenda mahali kwanza tukabahatisha wenyewe nyumba ya kwanza, tukakosa. Tukabahatisha nyumba ya pili tukakosa, na ule mtaa maeneo yote yana mageti. Tukarudi, nikamwambia Roho Mtakatifu tuongoze. Nikamwambia Justini, najisikia haja ndogo, nataka kwenda kukojoa. Na nikajikuta nimetoka, nimeenda kutafuta eneo la kukojoa. Nikafika mahali nikasema, nilifika pale nikataka kukojoa, nikajiuliza mchungaji anakojoaje kwenye haya mazingira? Nisikilize kwa makini. Kwa hiyo sikukojoa. Ila sasa nikiwa pale, wakati nawaza nifanyeje sasa, Roho Mtakatifu akaniambia muite Ima, ita Ima. Unaweza kuona ni kitu cha kijinga, niite Ima, niiteje Ima? Mazingira ambayo ni kuta, ni kuta, ni kuta, yani hakuna nyumba ambayo imekaa kama hivi, ni kuta, yani nyumba zote zile wanakuta, maana yake nyumba ziko ndani. Akaniambia ita Ima. Nikaita Ima. Nikasikia ameitikia Pastor Makindi. Kumbe alikuwa kwenye nyumba, lakini hapo nimemwacha Justin mbali, nimeenda kutafuta sehemu ya nini? Ya kukojoa. Ndio Roho Mtakatifu alivyoniongoza. Sasa kwa sababu mwili wako ni nyumba ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ana uwezo wa kuutumia huo mwili kuongea na wewe. Wakati mwingine unaweza ukajisikia kama kichefuchefu unahitaji kutoka tu hapo mahali ulipo. Kumbe wakati umetoka tu, Ikatokea pale ulikuwa umekaa labda chini ya mti, tawi likaanguka likavunjika. Maana yake amekuokoa kutoka kwenye hilo tukio. Nina shuhuda nyingi za jinsi ambavyo Roho Mtakatifu amekuwa akiniongoza. Wakati mwingine hata maamuzi ya kufanya, wakati mwingine hata kitu cha kuongea. Lakini kwa sababu tunajifunza hili somo, kwa neema ya Mungu nitakupa hizo shuhuda moja moja na ninaamini zitakusaidia katika jina la Yesu. Kwa kusema haya sasa, nilikuwa nakwambia nikupe tofauti kati ya kumhuzunisha Roho Mtakatifu na kufanyeje? Na kumzimisha. Kumzimisha sasa, kumhuzunisha nimekwambia ni kufanya kile alichokukataza. Ila kumzimisha ni kuacha kufanya kile ambacho alikuwa anakuelekeza kufanya. Kule ni kile alichokukataza, lakini huku ni kile ambacho anakuambia ufanye. Usipokifanya umemzima. Upo kwenye maombi, umejiwekea ratiba nusu saa. Nusu saa imeisha, unajisikia msukumo wa kuendelea. Huyo ni Roho Mtakatifu anakuambia endelea. Ukiacha umemzima. Unaamka asubuhi unajisikia kufunga. Kule kujisikia kwako, huo mwili sio wa kwako tena, ni mali ya Roho Mtakatifu. Maana yake mwenye mali ndo anataka huo mwili ufunge siku hiyo. Kwa hiyo ukijisikia kufunga sio wewe, kwa sababu wewe kwa akili zako saa 4 ikishafika tayari unayo miogo mezani na chai. Saa 2 tu umeshapika uji. Uji saa 2, saa 4 umekula miogo, saa 6 umekula cha mchana, hapo kwenye saa 9 tena tayari uko na mtindi, saa 12 jioni umeshaanza kupika cha jioni. Sasa kwa huo mwili sio rahisi ukaamka asubuhi na wazo la kufunga. Sio rahisi. Kwa hiyo ukiona umeamka asubuhi kuna wazo la kufunga ndani yako, ni mwenye huo mwili ambaye ameshaununua, Roho Mtakatifu anataka ufunge. Sasa ukiacha kufunga unakuwa umefanyeje? Umemzima. Ni kama redio umeipunguzia sauti. Umempunguzia sauti. Na Roho Mtakatifu ni mpole sana, anakubali kuzimwa. Nilikupa siku moja tofauti kati ya utendaji kazi wa malaika na Roho Mtakatifu. Nikamwambia malaika akitumwa akusaidie ufunge, utafunga. Akitumwa akuamshe kwenye maombi, utaamka. Kwa sababu wale hawajui kubembeleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niishie hapa sasa. Wakati mwingine tutamalizia, tutaendelea na vipengele vinavyofuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nikusii mtumishi wa Mungu, jitahidi upate audio pia ya baadaye mchana. Nitaituma kwenye grupu la WhatsApp. Tutaendelea na hili somo la Mjue Roho Mtakatifu ili ufanikiwe kiurahisi. Ni somo ambalo tutatembea nalo kwa muda mrefu. Kwa hiyo ukipata muda nenda kasikilize. Funika macho yako. Sema, Bwana Yesu, nisaidie niwe na ushirika na Roho wako Mtakatifu. E Bwana Yesu, nisaidie nitembee katika ushirika na Roho wako Mtakatifu. Simama kwa dakika moja uombe kama mtu ambaye anamaanisha kutembea na Roho Mtakatifu. Kwa dakika moja umwambie Bwana Yesu, nipe tena Roho wako Mtakatifu, niongezee tena, niongezee tena, niongezee tena, nijaze kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana Yesu, nifunulie siri kuhusu Roho Mtakatifu. Nisaidie niweze kutembea na Roho Mtakatifu. Nisaidie niweze kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, kuanzia sasa jifunue kwangu. Kuanzia sasa jidhihirishe kwangu. Kuanzia sasa niongoze. Kuanzia sasa nijaze. Ninajua haukuja tu ili ninene kwa lugha, lakini ulikuja ili uwe mtu wa maisha na mimi siku zote. Ulikuja ili uambatane na mimi milele. Biblia inasema ya kwamba wewe utakuja utakaa na mimi siku zote. Roho Mtakatifu, asante kwa kuwa kuanzia sasa utaongoza akili zangu, utaongoza mikono yangu, utaongoza miguu yangu, utaongoza maamuzi yangu katika jina la Yesu. Nakataa kuendeshwa na mwili na kubali kuongozwa na wewe Roho Mtakatifu. Nisaidie nisikuhuzunishe, nisaidie nisikuzime, nisaidie nisikuzuie katika jina la Yesu. Nipe sikio linalokusikia na kutii katika jina la Yesu. Baba, asante kwa kuwa utaendelea kunifundisha tena na tena na tena kwa habari ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Naomba ukamate sadaka yako pale ulipo. Kamata sadaka yako haraka haraka. Haraka haraka sadaka yako. Kwa wale ambao, nianze na wale ambao mna sadaka za zaka. Ile zaka yako ukija kutoa sadaka ya kawaida utatoa na utabakia hapa hapa mbele. Wewe mwenye sadaka ya zaka utatoa ile sadaka yako ya shukrani na ya maendeleo, alafu kutokea hapo utabakia hapa hapa mbele nikuombea. Alafu baada ya hapo atakuja katibu kwa ajili ya kukuletea matangazo. Amen. Amen. Kamata sadaka yako, funika macho yako, alafu nyanyua sadaka yako juu. Nitamkie Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Mungu mwenye uwezo. Asante kwa ajili ya kila mtu ambaye amekuja na sadaka mbele zako, amekuja na dhabihu, mwingine amekuja na sadaka ya mbegu, mwingine amekuja na malimbuko, mwingine amekuja na fungu la 10. Wote Bwana Yesu ninawaombea. Ninatamka ya kwamba kama ambavyo wanaenda kutoa, umesema wawape watu vitu nao watapokea. Baba, ninaamini sadaka hii itakuwa ni mlango wa kupokea uliofunguliwa kwenye maisha yake. Utakuwa ni mlango wa kupokea afya uliofunguliwa, utakuwa ni mlango wa kupokea kibali uliofunguliwa, utakuwa ni mlango wa kupokea fursa mpya, mlango wa kupokea viwango vipya kwenye kila eneo la maisha yake uliofunguliwa. Ninatamka kila nguvu ya giza ambayo inaleta uharibifu kwenye uchumi, inaleta uharibifu kwenye mwili, inaleta uharibifu kwenye afya, inaleta uharibifu kwenye huduma, haitafanikiwa katika maisha ya mtumishi wako anaenda kutolea sadaka majira haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninalaani kila uovu uliopangwa kinyume na maisha yako ndani ya wiki inayofuata. Na laani kila mkono wa giza ambao ulitegemea ukitoa usipate. Ninaulaani huo mkono wa giza, ninalaani hiyo kazi ya giza na hiyo mipango ninaivuruga kuanzia sasa na kuiharibu katika jina la Yesu. Kama ambavyo Biblia inasema wale watu waligeukiana wao kwa wao, wakapigana wao kwa wao. Ninaamuru adui zako ambao walikuwa wamekusudia kukumaliza wageukiane wao kwa wao, washambuliane wao kwa wao, wapigane wao kwa wao, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba na kushukuru. Amen. Amen. Ninaomba wale tuweke na kapu lingine ambalo watu watatoa ile zaka. Wale wa zaka ukitoa utanipa mkono. Kwenye kapu jekundu utaweka sadaka ya shukrani, kwenye kapu hili jingine utaweka ile sadaka ya maendeleo. Alafu nataka nipate kapu lingine la wale watu watakaotoa fungu la 10. Weke moja kwa moja. Nimewaombea wote na Mungu atakubariki. Amen. Wewe ni mwema, umwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, umwema, wewe ni mwema. Oh, tunakupenda, tunakupenda. Ah, wewe ni mwema. Oh, wewe ni mwema, wewe ni mwema, umwema, wewe. Nimesema fungu la 10 kuja nalo utaweka kwenye kapu hili jingine. Wewe ni mwema, umwema, wewe ni mwema, tunakupenda, tunakupenda. Ni fungu la 10 hilo. Ah, wewe ni fungu ni mwema, tunakupenda, tunakupenda. Ah, wewe ni, oh, wewe ni mwema, wewe ni mwema, umwema, wewe ni mwema, tunakupenda, tunakupenda wewe. Amen. Naomba nifanye hivi, usimame nikutamkie baraka, alafu katibu atatusaidia kusoma matangazo wakati huo tukiwa tumemaliza sasa ibada ya kwanza. Matangazo yatakuwa nakujia na ni ya muhimu sana. Naomba usiondoke kabla haujasikiliza matangazo. Nataka nikishuka hapa niwe nimeshuka moja kwa moja. Amen. Nyanyua mikono yako juu, funika macho yako. Nilikwambia wakati nilikuwa natafakari kuhusu ibada ya leo, Mungu aliweka ndani yangu hilo neno ya kwamba itakuwa ni ibada ya utukufu mkubwa. Na nataka nikutamkie ndani ya wiki tunayoenda kuianza, itakuwa ni wiki yako ya kukutana na utukufu mkubwa wa Mungu katika jina la Yesu. Kama ulikuwa makini Jumapili iliyopita, wakati baada ya sifa niliongea kitu kuhusu malaika na nikatamka vitu. Alafu baba alipokuja pia baadaye akarudia mambo yale yale akayatamka tena. Kwa Kwa hiyo unapotamka usichukulie ni mambo ya kawaida, chukulia ni kitu ambacho Mungu anataka kukifanya na kikupate ndani ya wiki inayokuja. Nasema tena, wiki inayokuja ikawe ni wiki yako ya kutembea katika utukufu mkubwa katika jina la Yesu. Kibali kikufuate katika jina la Yesu. Afya ikufuate katika jina la Yesu. Faida ikufuate katika jina la Yesu. Wateja wakufuate katika jina la Yesu. Mema yakufuate katika jina la Yesu. Ushindi ukufuate katika jina la Yesu. Baraka ikufuate katika jina la Yesu. Ulinzi wa Mungu ukawe sehemu ya wiki yako katika jina la Yesu. Afya ya kiungu ikawe sehemu ya wiki yako katika jina la Yesu. Baraka ikawe sehemu ya wiki yako katika jina la Yesu. Maneno yako yakabebe nguvu ya Mungu katika jina la Yesu. Ukifunga jambo lifungwe. Ukikemea jambo likaondoke katika jina la Yesu. Ukifungulia jambo likafunguliwe katika jina la Yesu. Ukiomba Mungu atakupa. Nasema tena, ukiomba Mungu atakupa. Ukiomba Mungu atakupa. Ukitafuta wiki ijayo utaona. Ukitafuta kwenye kazi utaona katika jina la Yesu. Ukitafuta kwenye biashara utaona katika jina la Yesu. Ninaamuru malango ya mji ya kufungukie ndani ya wiki hii katika jina la Yesu. Malango ya mji ya kufungukie katika jina la Yesu. Kama ambavyo Samsoni aliondoka na geti la mji, ninaamuru malaika wafungue mageti ya mji kwenye biashara ya kufungukie kwa jina la Yesu. Kwenye huduma ya kufungukie kwa jina la Yesu. Kwenye kazi ya kufungukie kwa jina la Yesu. Naamuru watu wakakupokee. Naamuru watu wakakupokee. Nasema tena, naamuru watu wakakupokee. Mema yakakujie tu katika jina la Yesu. Mbingu zikakufungukie. Kila mtu aliye hapa anafungua mbingu zako katika jina la Yesu. Naamuru hazina nzuri ya Bwana ikakufungukie wewe katika jina la Yesu. Hazina nzuri ya Bwana ikakufungukie wewe katika jina la Yesu. Mahali popote miguu yako itakapokanyaga, mabaya yatakimbia katika jina la Yesu. Mahali popote miguu yako itakapokanyaga, mauti itakimbia katika jina la Yesu. Hasara itakimbia katika jina la Yesu. Ajali itakimbia katika jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, huzuni itakimbia kwa jina la Yesu. Naamuru popote utakapoenda, furaha ikufuate kwa jina la Yesu. Amani ya Kristo ikufuate kwa jina la Yesu. Popote utakapoingia, sio tu wewe utakuwa umeingia, Roho Mtakatifu atakuwa ameingia pia katika jina la Yesu. Mungu atakuwa ameingia mahali hapo kwa jina la Yesu. Wiki hii ikawe ni wiki ambayo Mungu atakutetea kwa namna isiyo ya kawaida. Ikawe ni wiki ambayo Bwana atapigana na wanaopigana na wewe. Ikawe ni wiki ambayo Bwana atateta na wanaoteta na wewe. Ikawe ni wiki ambayo Bwana atakulipia kisasi katika jina la Yesu. Ni wiki ambayo Bwana atakulipia kisasi katika jina la Yesu. Ni wiki ya kutamalaki kwa jina la Yesu. Ni wiki ya kutawala kwa jina la Yesu. Ni wiki ya kufurahia katika jina la Yesu. Unapokwenda kutoka hapa, uso wa Bwana unaenda na wewe katika jina la Yesu. Jumatatu yako imejaa mema katika jina la Yesu. Jumanne yako ni ya baraka sana katika jina la Yesu. Jumatano yako imejaa ushindi katika jina la Yesu. Alhamisi yako ina utukufu mkubwa katika jina la Yesu. Ijumaa yako ni ya nguvu sana na utashinda katika jina la Yesu. Jumamosi yako naamuru watu ambao ulitakiwa kukutana nao labda kuanzia Januari mpaka sasa na hujakutana nao, utakutana nao kabla ya Jumamosi katika jina la Yesu. Nasema tena, utakutana nao kabla ya Jumamosi katika jina la Yesu. Ule mpenyo uliokuwa ukimuomba Mungu, nenda ukaupokee katika jina la Yesu. Na Jumapili utarudi hapa ukiwa na ushuhuda. Nasema tena, kama Mungu atakupa nafasi ya kuishi wiki nzima, hiyo nafasi tu sio ya kuishi, itakuwa ni nafasi ya kupokea ushuhuda. Na Jumapili utakapokuja utakuwa na ushuhuda katika jina la Yesu. Wewe utakuwa wa kwanza kushuhudia kabla ya wengine. Wewe utakuwa wa kwanza kupokea kabla ya wengine. Utakuwa wa kwanza kuona mambo haya yakija kwenye maisha yako kabla ya wengine. Watoto wako wamefunikwa kwa damu ya Yesu. Kazi yako imefunikwa kwa damu ya Yesu. Biashara yako imefunikwa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Sasa wakati katibu anakuja kwa ajili ya kukupa matangazo, unaweza ukaketi kwa dakika moja.
Asifiwe. Bwana asifiwe.
Hebu nione mikono ya watu waliohubiri ibada ya kwanza, waliohudhuria ibada ya kwanza. Amen, amen. Mpe jirani yako mkono, mwambie karibu ibada ya kwanza. Mwambie karibu ibada ya kwanza. Muulize uliomba. Tangazo la kwanza, ibada yetu ya kwanza inaanza saa 12 asubuhi mpaka saa 3 kamili asubuhi. Leo tumezidisha dakika chache, lakini wiki ijayo tutazidisha tena ili ibada ya pili ianze kwa wakati saa 3:15. Naomba kama unakuja ibada ya kwanza jitahidi kuwahi ili tuanze maombi kwa pamoja. Lakini pia tangazo la pili, ninaomba nieleze kwamba kuna baadhi ya watu ambao watakuwa wanaabudu ibada zote mbili, na baada ya ibada hii tutaonana na watu wa praise team wote pamoja na wachungaji na wachungaji wasaidizi na wainjilisti wote waliopo. Baada ya ibada ya pili tutakutana kwa mazungumzo mafupi, na kwa maana hiyo kikao chetu cha retreat kitafanyika wiki ijayo na sio leo. Kwa wajumbe wote wa retreat waendelee kujiandaa kwa ajili ya kikao cha wiki ijayo. Tangazo la tatu, ninaomba nitangaze kwamba ibada yetu inapokuwa ya kwanza na wewe umekuja ibada ya kwanza na mgeni atapata nafasi ya kuonana na mchungaji. Kwa hiyo usiogope kuja na mgeni ibada ya kwanza. Na kwa leo naomba nione wageni waliokuja kwa mara ya kwanza. Naona mikono yenu juu. Kama wewe ni mgeni kwa mara ya kwanza, naomba usimame pale ulipo. Kama mgeni kwa mara ya kwanza, simama tu pale ulipokaa. Pale ulipokaa naomba usimame tu pale ulipokaa, mgeni kwa mara ya kwanza. Basi naomba apewe mic aweze kutusaidia tu jina lake kamili na ulikotoka na umejuaje kanisa letu. Hebu naomba mpe mic mchungaji. Tuambie tu majina yako na ulikotoka na umejuaje kanisa letu. Karibu sana. Amen. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Karibu sana. Naomba tumpashie mgeni, tupashe 1, 2, 3.
Karibu ABC, tu ishara na ajabu, yajayo yanafurahisha ukiwa
Aha, kumbe watu wa huko wametegea press. Maana nasikia sauti ya press tu, watu wa huko wanategea. Hebu tupashe tena 1, 2, 3.
Karibu ABC, tu ishara na ajabu, yajayo yanafurahisha ukiwa
Mwaka 2024.
Mwaka wa maajabu makuu yasiyotambulikana wala kutambulikana, maajabu yasiyohesabika.
Amen. Hizo ni salamu zetu na tunatakiwa tuziunganishe zote kama zilivyo. Mgeni wetu karibu sana na Mungu akubariki kwa pamoja nasi. Wageni waliokuja baada ya kwanza, baada ya kumaliza ibada hii tutakaribisha pale ofisini wanaye na mchungaji kwa dakika 10 baada ya ibada hii. Kwa hiyo naomba masi moja tutampeleka mgeni ofisini, ataonana na mchungaji kwa dakika 10 baada ya ibada hii. Wakati huo watu wote ambao wamekuja baada ya kwanza tutakuwa tunawaruhusu kwenda nyumbani, na waliokuja baada ya pili, nikishuka hapa tu tunaanza kuomba. Nikishuka hapa tu tunaanza maombi moja kwa moja, tunaendelea na ibada ya pili. Tangazo la tatu, napenda niwakumbushe kuhusu ahadi yetu ya mwaka huu kutumia bahasha zetu za maendeleo kama tulivyokubaliana kwamba kila Jumapili hakikisha unaandaa sadaka yako ya maendeleo kwa ajili ya kuanza ukarabati wa kanisa hili ifikapo mwezi wa tatu mwanzoni. Na nadhani nimebaki sijui ni wiki moja au mbili. Kwa naomba sana usahau sadaka yako ya maendeleo. Tangazo la nne, tunaomba wazazi muendelee kuja na watoto kanisani ili waendelee kujifunza, na usiache mtoto unapokuja kanisani. Ni muhimu sana kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kwa ajili ya kumjenga ili hata atakapokuwa aweze kusahau yale ambayo amefundishwa tangu akiwa mtoto. Tangazo la nne, naomba niwakumbushe kwamba tuna kazi ya ubatizo mwaka huu, na niliomba kama kuna mtu ambaye hajabatizwa aanze kuorodhesha majina yake kwa katibu Joyce. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye hajabatizwa leo, kama katibu hayupo, naomba hakikisha kwamba unaandika jina lako kwa mchungaji Filipo. Mchungaji Filipo, naomba unyoshe mkono baba. Kama unahitaji ubatizo, hakikisha umeenda kwa mchungaji akuandike majina. Tunaandaa majina kwa ajili ya kuandaa siku ya ubatizo mwezi wa 3. Kwa hiyo naomba kama kuna mtu anahitaji ubatizo, hakikisha jina lako limekwenda pale kwa ajili ya maandalizi ya ubatizo. Tangazo la tano, tunawakumbusha kwamba kila mmoja aendelee kujiandaa kwa ajili ya retreat kwa kuanza kutoa ada yako kidogo kidogo kwa ajili ya retreat kwenye akaunti yetu au kwa mhasibu wetu. Ninaomba sana, retreat yetu imebaki mwezi moja na wiki moja, kwa sababu mwezi wa pili tunamaliza. Kwa mimi nahesabu wiki 4 za mwezi wa 3 tu. Kwa hiyo tumebakiza mwezi moja na wiki moja tu. Kwa naomba uendelee kutoa ada yako kidogo kwa ajili ya retreat kwa ajili ya kuendelea. Tangazo la tano, tunaendelea na vipindi vyetu kwenye vituo mbalimbali vya redio pamoja na TV. Tunaomba uendelee kufuatilia vile vipindi kama ambavyo unaona message zinatumwa kila wakati. Tunatuma message nyingi, baba anatuma, mchungaji anatuma. Kwa endelea kufuatilia vile vipindi, ni kwa ajili yako na ni kwa ajili ya kualika mtu mwingine aendelee kuwa pamoja nasi. Kwa hiyo ni muhimu sana ukafuatilia vile vipindi, lakini pia share na watu wengi zaidi, wakaribishe watu wengi zaidi, watumie watu wengi zaidi ili waweze kujiandaa na kujitafutia maneno ya hekima na ya Mungu na mabadiliko kupitia vile vipindi ambavyo tunapitia kule redioni na kwenye TV. Kwa hiyo ni muhimu sana, naomba sana uendelee kuingia kwenye vile vipindi na kufuatilia, hasa vipindi ambavyo tunaendelea live. Jitahidi kufuatilia pia na kukaribisha watu wengine kwa ajili ya kuendelea kufuatilia baba katika vile vipindi ambavyo vimefungua maisha ya watu wengi. Tangazo la sita, ninaomba sana niwakumbushe tena kwa mara nyingine kwamba sisi kama kanisa la Mungu wa mahali hapa tuna mambo ambayo tulikubaliana kwamba tutafanya kwa mwaka huu, mambo mengi sana, lakini mojawapo ni idara zetu za wababa, wamama, vijana kuwa na mambo yao. Kuna mikesha, kuna maombi, kuna siku maalum na kuna michango. Ninawakumbusha kwamba kila idara na kila moja endelea kufanya kazi kwenye idara yako kwa jinsi ulivyoelekezwa, kwa sababu ni sehemu ya mambo ambayo tunatekeleza mwaka huu. Kwa hiyo kama kuna vijana mna mambo yenu, wa baba mna mambo yenu, wa mama mna mambo yenu, naombeni endelea kushiriki kila mmoja kwenye idara yake kutekeleza yale ambayo tumekubaliana kuyafanya mwaka huu. Hayo nao ambao na mwenyekiti wa idara ni hayo ambayo tumekubaliana kuyafanya mwaka huu. Kwa hiyo ni ya kanisa kwa pamoja. Tangazo lingine ambalo naomba pia nikukumbushe tena kama tangazo la saba ni kwamba ujiandae wewe kama mtu wa Mungu kwa ajili ya mikesha ambayo huwa tunatangaza kwenda, iwe ni nje hapa au hapa. Kwa mfano wiki mbili zilizopita tulikuwa na mkesha Sabasaba na juzi tulikuwa na Mseba Msewe. Kwa naomba sana tunapotangaza mikesha hiyo jitahidi kwenda kwa ajili ya kukua zaidi kiroho, na mkesha mwingine tutatangaza hapa kanisani, nadhani wiki ijayo tutakutangazia. Utapewa tangazo la mkesha wiki ijayo na mchungaji ambao itafanyika hapa. Kwa hiyo jiandae kwa ajili hiyo. Naomba sana Mungu amani akubariki kwa matangazo haya machache, na kwa kuwa tumeshapata baraka, ninaomba semashi moja upeleke mgeni ofisini, na wakati huo ibada ya kwanza utakuwa unaenda nyumbani na ibada ya pili tuanze maombi. Mungu awabariki sana. Ibada ya kwanza unaruhusiwa kwenda nyumbani, ibada ya pili tuingie kwa ajili ya maombi. Mgeni wetu na